Na wakati alichukua mimba hii, wakati Roho Mtakatifu alimtokea, akaiona kama ni mshangao mkubwa. Lakini acha nikwambie kwamba muujiza ambao unaweza kutokea leo, hata kwa macho yako wewe mwenyewe hautaamini kama ni kweli. Haleluya. Na kabla muujiza wako haujatokea au haujapata mafanikio ya maisha yako, acha nikwambie kama umeweza kuwa umepokea ujumbe na ujumbe, na muujiza wako utakuwa bado haujatokea. Lakini Mungu kama anasema au Mungu akikushota kidole, upende usipopenda, chenye Mungu alisema juu ya maisha yako kitafanyika. Na ndiyo maana huyu mwanamke ninampenda tu huyu binti sababu alichunga ubikira wake. Unajua tunahuzunika sana kwa sababu hii sehemu ambayo tunaishi ni kama wanawake hawajue valere ya ubikira. Na ubikira wa mwanamke ni kama hausemewe sana kanisani, hauhubiriwi. Lakini acha nikwambie we binti mwenyewe uko hapa, au kama kungelikuwa wamama ambao waliolewa na wako bikira, wangelijua ushuhuda wa hii kitu. Na acha nikuoneshe kwamba kwa mji wa Nazareti kulikuwa mabinti wengi sana. Labda pia utaniambia mbona ule dada hakukuwa ye mwenyewe kwa ile mji ambaye alikuwa bikira? Ndiyo, wanaweza kuwa walikuwa, lakini ule ndiye alijaliwa neema pamoja na ile ulinzi ambao alijilinda pamoja na Mungu. Haleluya. Nikutaka kukuambia kama uko binti uko hapa, lakini ungali na ile kitu, ichunge sana, sababu ni moja ya njia ya Mungu kujitukuza kwa mwanamke. Haleluya. Na malaika wakati alimtokea alimwambia utachukua mimba na utazaa mtoto. Acha nikwambie kama malaika akajibu akamwambia Roho. Malaika akajibu akamwambia Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Bwana wa Mungu, kitakatifu mwana wa Mungu. Haleluya. Mariamu alikuwa na mashaka mingi sana. Mariamu alikuwa na mashaka mingi sana juu ya mimba hiyo. Hata wewe mzazi au binti ambaye unasikia tu sauti na kuambia mtoto wangu binti fulani, jina lako fulani, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na yule atazaliwa ndani ya tumbo yako atakuwa mtakatifu. Badala utasema amina, utasema hapana, unaweza kusema nini? Preza, unaweza kimbia. Dada, unaweza fanya nini? Preza, unaweza sema nijaribu. Ni kweli. Hata sisi wazazi, mtoto wako akuya kwambia si papa, nililota mtu anakia niambia aseme niko na mimba. Sasa ile mimba ndazala Roho Mtakatifu. Utamwambia we mtoto unaanza vuta bangi usiku iko saa, achana na bangi yako we mtoto. Ndio utamwambia. Lakini kwa sababu hakuna kisichowezekana kwa Mungu, Mungu yeye anafungulaka njia kwenye hakuna njia, na kwenye ambako watu hawawazie njo pale kwenye Mungu anajitokeza. Ni kusema kwamba mawazo yetu pale kwenye inaishia njo kwenye mawazo ya Mungu inaanziaka. Na pale kwenye mwanadamu anaonaka kama hapa haiwezekane, Mungu yeye anajua kwamba mawazo yangu inaanzia pale. Ndio maana Mungu akafungula njia ambako haiwezekani. Hata waganga hawawezi kukubali kama mimba inaweza kuingia kwenye mwanamke hakuonana na mwanaume. Haiwezekani, haiwezekani.
Na hicho ndicho kenye kilitumaka pia Luka anachanganyikiwa. Luka msomi mkubwa sana katika Biblia. Luka aliposikia yale makubwa yote aliyetendeka kama daktari, akasikia mwanamke mwenye binti hajaonanaka na mwanaume anapata mimba. Luka akasema haiwezekani. Mwanamke wa zaidi ya miaka 90, yaani menopause inaanzia na 45 à 50 ans, lakini ule mwanamke iko na mimba. Luka akasema inakuwa bazimu sasa, mnanichosha akili. Mimi msomi, masomo niliyosoma yote shuleni irudie kwa zero, haiwezekani. Ili katuma Luka akatapata wazimu. Haleluya. Luka akasikia kwamba mwanamke mwenye alikuwa na boss, si mnajua nyonjo inakunjaka mtu mpaka na mishipa ya mgongo inakoboteka yote inakuja, unakuwa mfupi. Lakini alipona, akasema haiwezekani. Lakini siko kule sana, niko kwenye huyu binti mchanga sana, mtoto mdogo anachukua mimba. Haiwezekani binti mdogo akachukue mimba yenye hana mwanaume, alikuwa tu na simple fiancé. Mji yote ikashangaa, lakini kwa nguvu za Mungu inawezekana. Haleluya. Acha nikwambie kama hata watu wakutabirie kwamba maisha yako imeishia hapa na kifale, haitawezekana tena kitu kikafanyika tena. Mimi nakwambia mbele za Mungu inawezekana. Ile ambayo imeshindikana kwa waombaji, lile ambalo limeshindikana kwa mganga, lile ambalo limeshindikana kwa jamaa yako, kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Ndiyo maana huyu binti mdogo sana mchanga anachukua mimba na atazaa mtoto anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Acha nikwambie, sitakuwa mrefu sana, nikwambie mimba yenyewe uko nayo itazaa mtoto, na mtoto ambaye atazaliwa atakuwa mtakatifu. Haleluya. Acha nikwambie kwamba ile mimba yenyewe uko nayo, mimba ya mawazo au masusi, uko najiuliza vitakuwa ye, au kama uko na maprobleme fulani, fungua tu roho yako na Yesu aingie. Itakapofika ile siku ambayo tuko na sherekea ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mimba yako tayari kuwe na wewe imezaliwa. Haleluya. Unajua hii mambo ya kusherekea Noeli kwa moja ni upuuzi kwao. Kwa kweli hatusherekee hakika data ambayo Yesu alizaliwa, sababu hatuijue, tunawazia tu. Sijue kama wasomi wa leo ndio wameisha jua ile date vizuri. Labda nani Jile, wewe ndio uko nasoma Biblia. Leo kumegundulika kabisa date juste yenye Yesu alizaliwaka, au tungali tunakumbushana tu? Tuendelee kwanza, manake tungali tu mwa ile date tu ya le 25 Décembre. Haleluya. Yaani tunasherehekea tu, ni ukumbusho tu, kama vile unasherehekeaka anniversaire ya date yako ya kuzaliwa, wewe unaijua. Lakini sisi tuliona kama ile siku ni siku kubwa, haiwezi kupita inaperçu. Haleluya. Ndio maana na watu wote wa Kristo wakasema na sie tutakuwa nakumbuka hii siku. Haleluya. Acha nikwambie kwamba mimba ambayo uko nayo, Mungu akupatie neema izaliwe katika Yesu Kristo. Labda utashindwa kunielewa, lakini acha nikwambie kwamba acha maprobleme zako, magonjwa zako, maprobleme zenye uko nazo zizaliwe upa in the name of Jesus. Haleluya. Acha nikwambie kama ndani ya moyo wako, hata kama una mimba Ya watu uliowachukua tangu Janvier mpaka leo. Mateso uliyoyachukua yanaweza kuwa mimba uliyabeba tangu Janvier mpaka leo Desemba, na wale watu hawajawatoshaka kwa moyo wako, au ile maproblema haujaitosha kwa moyo wako. Leo kwa jina la Yesu, Mungu akupatie neema uwashushe wale watu. Haleluya. Unaweza kuwa na kitu kimekusumbua muda mrefu sana, ni mimba uko nayo. Unaweza kuwa uko na mateso ya ajabu, unafikiria kwamba haiwezekani, ni mimba. Lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo mimba Mungu akusaidie uizae, na utakapoizaa izae kitakatifu. Haleluya. Acha kufunga watu sana kwa moyo wako. Ulifunga watu sana 2022, na wale watu inafika leo Disemba, unataka ingia kwa 2023, wale watu ungali na wafunga kuroho yako. Ni mimba uko nayo.